Hayati John aliacha amepanga mambo mengi kufanya. Naomba nikudokeze, mahala fulani, siku moja kwenye mkutano fulani alituambia hii Chato tunataka tuifanye iwe mkoa. Sasa je, hiyo ahadi ife? Haiwezi kufa kwa sababu we ulikuwepo.
Usie kidogo mambo ambayo ameyasema mzee wetu hapa, mzee Bigambo. Kwanza la Chato kuwa mkoa. Nataka niseme kwamba nina taarifa mchakato umeanza, niwaagize kumaliza mchakato huo katika ngazi zenu huku. Mtuletee serikalini, tutaangalia vigezo. Kama vigezo vimekidhi kuwa mkoa peke yake, hatuna budi kufanya hivyo. Kama vigezo havikukidhi, tutaelekeza mfanye nini vigezo vikidhi ili lifikie lile lengo lenu.
Mapendekezo ya kuundwa kwa mkoa mpya wa Chato yametibua hali ya hewa na kuibua mjadala mzito. Chato ni mahali alikozaliwa Hayati John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano aliyefariki dunia tarehe 17 Machi 2021 jijini Dar es Salaam. Mchakato wa kuifanya Chato kuwa mkoa ulianzishwa na Hayati Magufuli mwenyewe na hivi sasa mjadala wa kutimiza ndoto yake umeonekana kuligawa taifa. Siku ya maziko ya Hayati Magufuli tarehe 26 Machi 2021 nyumbani kwao Chato mkoani Geita, wazee wa Chato walimuomba Rais Samia Suluhu Hassan kukamilisha mchakato huo. Hata hivyo, Rais Samia alisema mchakato huo uendelee kwa ngazi husika na ikiwa vigezo vya kufanya kuwa mkoa vitatimia hakuna tatizo. Tayari mgawanyiko umeanza kuonekana kati ya kamati ya ushauri ya mkoa wa Geita RCC na baraza la madiwani la Geita. Wiki iliyopita RCC ilipitisha mapendekezo ya kuundwa kwa mkoa mpya wa Chato, lengo likiwa kutaka kutimiza ndoto za Magufuli, lakini baraza la madiwani likapinga. Mwenyekiti wa RCC ambaye ni mkuu wa mkoa wa Geita, Rosemary Senyamule, alisema kamati imependekeza wilaya tano: Chato na Bukombe mkoani Geita, Biharamulo na Ngara mkoani Kagera na sehemu ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma zichukuliwe kwa ajili ya kuanzisha mkoa mpya wa Chato. Katika mitandao ya kijamii kumekuwapo na mabadiliko, kumekuwapo na maandiko mbalimbali ya viongozi wa dini, wanasiasa na wadau kadhaa wanaopinga mapendekezo hayo. Mmoja wa wanasiasa maarufu nchini, Profesa Anna Tibaijuka, amesema bila kumung'unya maneno kuwa Chato haina vigezo vya kuwa mkoa. Profesa Tibaijuka anaandika akisema, ramani inaonyesha kuwa wilaya ya Chato ni sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kiuhalisia na kihistoria, mengine ni kulazimishana tu. Profesa Tibaijuka ambaye amepata kuwa mbunge na waziri amesisitiza hakuna hoja yoyote ya kiuchumi ya kuunda mkoa wa Chato. Vinginevyo wananchi wanahitaji kuelimishwa. Ila kama mnapenda siasa za upendeleo wa sehemu fulani, ama kwa kuwa mkubwa aliwahi kuzaliwa pale au mtu apewe nafasi kwa sababu ni mtoto wa kiongozi, basi endeleeni kuwabebesha wananchi mizigo ya kulipa kodi kusudi wateule wajichane, anasema na kuongeza. Kwanza, ikumbukwe kuwa mkoa wa Geita ulianzishwa kusudi Chato iwe makao makuu, ikakosa vigezo. Geita mjini ikaonekana ndiyo yenye sifa za kuwa makao makuu ya mkoa mpya wa Geita. Hii ilikuwa mwaka 2010. Sasa miaka 11 imepita. Chato eti ina vigezo kuwa makao makuu ya mkoa wake yenyewe. Tuko makini na maendeleo yetu kweli? Ni rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, tunataka kweli kumtwisha zigo la kuamua jambo hili na utata wake? Elimu haina mwisho. Mimi kama kuna vigezo naomba viorodheshwe. Labda ndiye sina taarifa, ila kwa maana ya hoja ya kuwaletea maendeleo watu wa Kakonko, Biharamulo, Ngara na Muleba inayokatwa vipande, hakika nazikataa. Aliendelea kusema, mkoa unaweza kuleta maendeleo gani kwa wilaya yake wakati mkoa unategemea bajeti ya serikali kuu? Mkoa una mapato gani zaidi ya kutumia kodi? Tuwe makini. Maendeleo yanatokana na uwekezaji na uwezeshaji kwa wananchi, si watumishi wa serikali. Tena baadhi bila maadili wanaweza kuishia kuwabugudhi wananchi badala ya kuwa msaada. Nasema njia pekee ya kumwenzi Hayati Magufuli aliyekuwa rais ni kurekebisha mambo ambayo kama binadamu hakuyafanya vizuri. Mengine yote ni ubinafsi na kufifisha sifa zake katika historia ya nchi hii. Tumwache apumzike. Anasema kuwa miundombinu iliyowekwa Chato si kigezo cha kuunda mkoa, hivyo ikamilishwe na kuitafutia matumizi mbadala ya kitaifa. Mfano wa uwanja wa ndege wa Chato unaweza kufanywa kuwa kituo kikuu cha kilimo mkataba cha maua na mboga mboga, ili tuwe na ndege za mizigo kuja kubeba pamoja na maziwa. Hospitali ya kanda Chato, naomba tutathmini kwanza maendeleo ya hospitali ya Mloganzila, majengo ya kisasa yaliyopo umbali wa kilomita 40 tu kutoka katikati ya jiji na Muhimbili, mojawapo ya mafanikio makubwa ya awamu ya 4. Lakini angalia changamoto zake, uhaba wa madaktari hadi leo. Sasa hao madaktari bingwa watakaokubali kuishi Chato mtawalipa fedha kiasi gani? Hospitali siyo majengo pekee, ni pamoja na rasilimali watu na uchumi mzuri kuzunguka eneo husika. Katika dhana ya mipango miji na maendeleo ya makazi, lazima vigezo vyote hivyo kuangaliwa. Kwa uelewa wangu, Chato haina vigezo, tusidanganyane. Profesa Tibaijuka aliwahi pia kufanya kazi katika shirika la makazi la Umoja wa Mataifa UN. Kwa upande wake, Askofu Severini Niwemugizi alisema kuwa tumesikia mapendekezo ya kikao cha ushauri wa mkoa wa Geita kuhusu uundwaji wa mkoa mpya wa Chato, lakini ushauri wa mkoa wa Geita tu hautoshi kufanya uamuzi. Kagera zaidi inahusika katika hili kama wilaya zake mbili zitamegwa. Askofu huyo anaongeza, ingetazamwa historia, mkoa usingeitwa Chato. Mtawala wa Kijerumani aliweka ngome ya utawala wake Biharamulo, akiheshimu kuwa hapo palikuwa makao ya chifu wa Rusubi, Chato ikiwa sehemu yake, na hata hayati John Magufuli alianza harakati za kisiasa ikiwa Chato ni sehemu ya wilaya ya Biharamulo na jimbo la uchaguzi la Biharamulo. Kwa haki nionavyo mimi, kugawa Kagera na Kigoma ili kuunda mkoa ingekuwa ni kutazama mahitaji ya raia zaidi. Ukweli, wazo la awali katika awamu ya 4 ilikuwa kuunda mkoa kwa kutenga Kigoma na Kagera. Ukizingatia kanda ya magharibi ya ukaguzi wa elimu ina mikoa hii miwili. Fikiria makao ya kanda ni Kigoma. Mtu anapaswa kusafiri zaidi ya kilomita 700 kutoka Bukoba hadi Kigoma. Najua mazungumzo yalishaanza, halmashauri za Kakonko, Biharamulo na Kibondo zilishapiga hatua na kuafikiana kuunda mkoa. Ngara ingepanda basi hilo. Nilisikia makao makuu huenda yangekuwa Nyakanazi. Awamu ya 5 akaupiga mkasi mpango wa mkoa ule na kuanza wa Rubondo. Huu ulikuwa ni msukumo unaoakisi ubinafsi tu. Yaani kutoka Geita hadi Chato kilomita zisizofika 100 uwe mkoa, wakati mtu anapiga kilomita 700 kutoka Bukoba hadi Kigoma. Inashangaza. Tunavyowaza na kupanga si kwa maslahi ya raia bali ni ya watawala. Askofu aliongeza kuwa Mama Samia Suluhu Hassan asishinikizwe na kauli za kumpima kwa kutekeleza mipango iliyowekwa ya JPM. Ashauriwe vizuri kwa kutazama uhalisia wa mahitaji ya kiutawala na maendeleo ya watu. Kutangaza mkoa kwa kuenzi watawala tu si kigezo kizuri. Vinginevyo aanze na mkoa wa Butiama kwa baba wa taifa. Tafakuri ya Askofu Bagonza. Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Benson Bagonza anasema kamati ya ushauri ya mkoa wa Geita RCC imeridhia uundwaji wa mkoa mpya wa Chato, lakini baraza la madiwani la Geita limepinga uundwaji wa mkoa mpya wa Chato. Mgongano huu uko wazi. Askofu Bagonza anasema RCC ni jopo la wateule. Mkoa na wilaya mpya ni fursa ya uteuzi kwa madiwani. Uundwaji wa mkoa mpya ni kero na mzigo kwa wananchi na wapiga kura wao, ndiyo maana wamepinga. Anasema lakini mkoa mpya unaopendekezwa ni kama mimba iliyotungwa nje ya kizazi. Tusipokuwa wa kweli, tutahatarisha maisha ya mama. Kagera, Geita, Kigoma pamoja na Mwanza. Anasema kwanza ilitakiwa Chato uwe mkoa, ndipo ujengwe uwanja wa ndege, hospitali ya rufaa, ofisi zingine za kitaifa na kadhalika. Kosa la kiufundi lilifanyika kukata mbeleko kabla ya mtoto kuzaliwa. Pili, anasema kama lengo ni kuenzi jina Chato, mkoa wa Geita ubadilishwe jina na kuitwa Chato na mambo mengine yabaki kama yalivyo. Iliwahi kubadili jina la mkoa wa Ziwa Magharibi kuwa Kagera. Tatu, Askofu Bagonza anasema shughuli za maendeleo zinafanywa na halmashauri, si mikoa na wilaya. Hivyo si dhambi wilaya moja kuwa na halmashauri hata tatu. Zinazopendekezwa kuwa wilaya ziwe halmashauri na maisha yasonge mbele. Nne, anaongeza mkoa mpya unaodhoofisha kiuchumi mikoa ya Kagera, Geita, Kigoma na hata Mwanza. Mkoa mpya unaanza na wilaya nyingi kuliko mikoa inayoundwa. Kama ni dhambi mkoa kuwa mkubwa, kwa nini tunaunda mkoa mkubwa? Tano, anasema mikoa na wilaya mpya zinagawa watu na kuvuruga mshikamano wa kihistoria. Utambulisho unavurugwa bila utaratibu. Hiki ni kikwazo cha maendeleo kwa sababu maendeleo si majengo. Sita, Askofu Bagonza anasema Tanganyika ina utetezi fulani katika mikoa ya mipakani. Umakini unahitajika kuliko kufuata mivuko na hulka za kisiasa. Saba, anasema kama lengo ni kumwenzi hayati Rais Magufuli, hata Karagwe siku moja itadai mkoa wa Karagwe wenye wilaya za Bushangaro, Nyaishozi, Burigi na Karagwe, kwa sababu hayati aliwekeza huko na kuweka makazi yake. Kabla ya kifo chake alitangaza atakuwa mkazi wa Karagwe atakapostaafu. Kuenzi watu isiwe kwa gharama kubwa ya kugawa nchi, alisema. Alimalizia kwa kusema, naamini vigezo vya mkoa wa Chato bado havijatimia. Rais Samia ashughulikie mengine mazito ya kumwenzi hayati Magufuli. Yeye pia ana kazi ya kutengeneza alama yake itakayomtambulisha akimaliza muda wake. Ipo haja ya kuangalia upya sheria inayounda maeneo mapya ya kiutawala na uwekezaji wa majina katika mitaa na majengo ya umma.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.